Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqa al-insana min tin wa ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Wa usalli wa usallim ala man arsalahu rahmatan lil alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'watihi waltazama bitariqatihi, amma ba'd. Uhayyikum bitahiyati al-islam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nawakaribisha tena katika misururu ya darasa zetu za Ramadhani, ikiwa leo ni halaka ya 11. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Luqman aya ya 14 asema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa wassayna al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi 'amayn an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Tutazungumzia leo inshallah kuwafanyia ihsani wazee wetu wawili. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya kama hii ametueleza kuwa ametupa wasia sisi wanadamu. Hakutaja waumini peke yake, bali amesema wawasaina al-insana, wanadamu wote ni wasia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni wenye kuwafanyia wazazi wetu ihsani, kuwakirimu wazazi wetu, kuwaheshimu wazazi wetu, kuwatendea wema wazazi wetu wawili. Akatupa mfano kuwa mama zetu wametubeba katika matumbo yao, wahnan ala wahnin, weakness baada ya weakness, udhaifu baada ya udhaifu, tabu juu ya tabu, na kutunyonyesha kwa miaka miwili. Yote haya ni kwa sababu tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuona ukubwa wake na pia kuwafanyia ihsani wazee wetu wawili, kwani hatuna chenye kuwalipa wazazi wetu kama hawa. Ama kwa hakika ndugu zangu, twaishi chini ya societies na mujtamaa ambao kwamba hauthamini hadhi ya watu wazima wetu, haitambui haki zao wala haitambui ile sharaf ya wazee wawili kama hawa. Leo katika societies za kimagharibi na hata huku kwetu zimefikia, ukitimia miaka 40, ukishafika umri wa miaka 40 inakuwa sasa unaanza kucontribute katika social fund. Social fund kama hii unajiwekea pesa ili pesa kama zile zije kukuangalia wakati wa uzeeni, kwani society inatambua kuwa ni masala ya mtu kujiangalia binafsi. Haikujengwa katika societies za kimagharibi kuwa kuna jukumu la watoto kuwaangalia wazazi wao pindi wanapofika katika umri mkubwa. Wanaonekana ni kama ni burden, ni mzigo kwa society na kwa families. Lao watu kama hao watakuwa ni wenye kukaa majumbani, wanakuwa ni burden, ni mzigo. Umesahau kuwa mzazi wako kama huyu amesacrifice mangapi kwa sababu yako wewe. Leo anafika uzeeni, unamwona kuwa ni mzigo, na society yenyewe na serikali zenyewe pia zinaona kuwa ni mzigo. Wanatozwa tax kama hizi, kisha zinakuja kuangalia pindi watakapopelekwa katika nyumba za wazee, ambao mpaka huku kwetu zimefika. Tutaona familia, mtu wa mtoto amelelewa na mzazi wake, amekuwa, amesomeshwa, ameangaliwa, watu wameuza, wamekopa, wamefanya kila njia ili mtoto kama wewe usome, kwa matarajio ya kuwa kesho ukiwa wewe ni mtu utakuja kuangalia wazazi wako. Leo Muislamu kama wewe, baada ya yote hayo, ukamchukua mzazi wako ukampeleka katika nyumba za wazee, wampitia Idi mpaka Idi, kisha waona kuwa umemkirimu sana mzazi wako. Haya si katika maadili yetu sisi kama Waislamu.
Uislamu umemtukuza mzazi hali ya juu mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema baada yake yeye ni kuwakirimu wazazi. Uislamu ama Muislamu ni lazima atambue haki ya wakubwa zetu juu yetu na tuwaheshimu, na wazazi wetu tuwe nao na tuwaangalie katika hali ya uzee. Mtume alayhi salatu wassalam asema, man lam yarham saghirana wa ya'rif haqqa kabirana falaysa minna. Mtume alayhi salatu wassalam asema si katika sisi. We Mtume akishakwambia huko katika wao, utajiangalia wewe utakuwa katika grupu gani. Si katika sisi ambao hawahurumii wadogo wao na hawatambui haki ya wakubwa wao, wazee wao, wazazi wao. Hii ndio namna gani Uislamu unatambua haki za watu wazima, mpaka Mtume alayhi salatu wassalam akasema kuwa laisa minna, si katika sisi. Kuna umuhimu ndugu zangu Waislamu kuwakirimu wazee wetu na kuwaangalia, kwani kihakika hatuwezi kuwalipa fadhila zao. Na ni katika maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, sisi vijana, wewe kijana ulioko nyumbani, wewe mtoto, wewe mjukuu, ukimwangalia mzazi wako, ukimwangalia mkubwa wako, iwe ni mzazi wako awe ni mwenzazi wa mwenzako, wote ni wazazi wetu. Lazima kama society sote tu take care na tuwaangalie wakubwa wetu. Na katika kuwaangalia wakubwa zetu katika society, ndio na sisi nasi tutakuja kuangaliwa pindi tutakapokuwa ni watu wazima. Ma akramu shabun shaykhan lisinnihi illa qayyada Allahu lahu man yukrimuhu inda sinnihi. Mtume alayhi salatu wasalam hasema hakuna kijana atakayeweza kumkirimu mtu mzima kwa sababu ya umri wake, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye atampa mwenye kumkirimu pindi atakapokuwa na umri mkubwa. Mkirimu mtu mzima ukiwa kijana, na wewe ukiwa mtu mzima, Mwenyezi Mungu atakutolea mtu kuweza kukirimu wewe. Hii ni katika reality ambayo iko society chini ya rasilimali, imepima kila kitu na value ya thamani ya kipesa, thamani ya kidunia. Hatuangalii thamani ya kesho akhira. Sisi ni Waislamu, mtazamo wetu ni tofauti. Kwa urasilimali, watu wazima na wazee ni burden to society, ni mzigo kwa society. Kwetu sisi twasema watu wazima wetu ni rehma kwetu, na baraka yote iko katika watu wazima. Ibn Abbas radhiallahu anhuma asema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, albaraka fi akabirikum, baraka blessings ziko katika watu wazima wenu. Ndugu zangu Waislamu, Allah Allah na wazee wetu, Allah Allah na watu wazima wetu majumbani na kila mahali katika society yetu. Tuwakirimu wazee wetu na watu wazima wetu, kwani baraka ziko kwa wao. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah tukutane katika halaka zitakazofuatia. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal afwa minkum.